Mungu iko hivi, wakati kabla bado mwanadamu hajakosea anakuwa anajiamini, lakini siku umetenda dhambi ndipo roho za hofu zinaingia ndani yako. Na ukitaka utambue kuwa umetenda dhambi na kuna madhara yameshakupata yatokanayo na dhambi, angalia kiwango cha hofu ulichonacho. Watu wengine mko mahali hapa ni waoga, yani ni waoga, ni waoga. Kuna ile hofu asilia. Kuna mtu mwingine hata kulala nyumbani kwako unaogopa. Yaani kuna wengine mko mahali hapa, kama mme wako hayupo hulali kwako. Na kuna wengine mko mahali hapa, kama rafiki yako hayupo haulali kwako. Yaani wewe kulala peke yako ni kipengele. Tena tena sasa usiombe ukasikia nyau wale wanaolia kama watoto wadogo. Ukishasikia paka tu pa, unasema isee, wamekuja hao. Hao wamekuja, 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 wamekuja. Yaani wewe kwa sababu ya kuna mahali ulikosea ukamkosea Mungu, hofu imeingia ndani yako, unajikuta unaishi maisha ya kumwogopa paka. Maandiko yanasema lakini mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Wakati ambapo mwanadamu anapokosea, kinachokufa kwanza ni Roho wa Mungu anakufa ndani yako. Yaani Roho Mtakatifu anakimbia ndani yako. Ukisikia mshahara wa dhambi ni mauti, maandiko yanavyosema ni kwamba hauanzi kufa kwanza kimwili, unaanza kwanza kufa kiroho. Wakati ambapo Adamu alipokosea, Roho wa Mungu, angalia, kilichokufa kwa Adamu ni utukufu, roho ile ya utukufu ikafa. Yaani baada ya kukosea Adamu, mauti ikaingia. Roho wa Mungu, ule utukufu ambao Adamu alikuwa amepewa ukaondoka. Na ndio pale sasa ukajikuta uko uchi. Mimi nisikufiche, utaanza kuona madhaifu yako, utaanza kuogopa baada ya wewe kutenda dhambi.